Tunaangazia na kudadavua masuala mbalimbali kwa kina kuweza kuyafahamu maana yake na mantiki yake. Leo hii tukitaka kuangazia masuala ya siasa, hususan siasa za vyama, vile vile tukiweka macho yetu katika chaguzi za mashinani za chama cha UDA na chaguzi za vyama vinginevyo, maanake kila chama kimetangaza kinafanya chaguzi zake, tukizungumzia vyama vikuu vya ODM na UDA, lakini uchaguzi huu umeonekana kuibua migawanyiko ndani ya vyama hivi. Migawanyiko hii ina maana gani? Na je, inamaanisha kwamba vyama hivi vipo katika mahali ambapo vitakuwa vikianguka ama vitakuwa kila mmoja akivuta upande wake, kama tulivyoona wakati mmoja chungwa likigawanywa mara mbili, mmoja akawa na chungwa na mwingine akawa na chungwa na chungwa nusu, ama tutaona wheelbarrow ikigawanywa katikati, mmoja akiondoka na tairi na mmoja akibaki na ile rukwama yenyewe. Je, ni hayo yatafanyika ama wheelbarrow itabaki kuwa sawa sawa? Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyazungumza hapa kwenye kipindi hiki cha Jarida. Karibu, mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni nao wageni wangu ambao tutakuwa tukiyadadavua masuala haya kwa kina, kuyafahamu na kuweza kufahamu mantiki yake kwa taifa hili, hususan masuala ya siasa. Ninaye Alvis Mulalo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha vijana wa Jubilee. Karibu sana studioni.
Asante.
Pia ninaye Anthony Ngure ambaye ni kiongozi ambaye ni wa masuala ya utafiti wa mawasiliano katika chama cha UDA. Karibuni sana.
Asante, nashukuru kujumuika nanyi hapa leo.
Naam, tuanze nawe. Chama cha UDA kimeahirisha uchaguzi wake wa kaunti zote, hususan wa ngazi ya kaunti. Unadhani hili uamuzi huu umeafikiwa kwa nini?
Asante sana kwa hilo swali. Kwanza ningependa kukushukuru kwa kutuita hapa leo. Na kwa kweli ndio wamesema uamuzi umetoka ya kwamba watafanya uchaguzi wa at county level at a later date. Na hususan sababu ya hiyo ni kwa sababu kuna zile ongoing disputes ambazo zinakuwa resolved na internally through our Electoral Dispute and Resolution Commission, na kisha tukishamaliza hizo disputes zote ndio tutaenda kwa ile awamu nyingine. Kumbuka pia tarehe 22 of this month tunaelekea to our second phase ya grassroots election zetu ambapo tutakuwa na additional number of counties, 13 this time, zenye tutafanya our grassroots elections, na tunaanzia pale chini polling, kutoka polling center mpaka kwa county. Na Kenya tunajaribu kufanya ni kuhakikisha kila mtu amepata fursa yake ya kuparticipate na pia kusikizwa. Na that is the reason why kuna ile D katika UDA ambayo ni democracy. Tuna stand for democracy.
Advis, wewe kama mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia vile vile mwanasiasa, unadhani uamuzi huu umetokana na yale ambayo Anthony amesema ama kuna mengine fiche ndani ambayo imeifanya UDA kuahirisha chaguzi zake, hususan kwamba tukiangalia chaguzi za kesho ambazo kwa zimeandaliwa za Nairobi ambazo zilikuwa zinamweka gavana Johnson Sakaja na James Gakuya, nadhani wamejaribu kutuliza joto kwanza ama ni kama anavyosema?
Asante Heri. Kwanza asante sana kunialika katika studio za KTN.
Karibu.
Na tukiangalia tu lile swala ambalo umezungumzia, unajua uchaguzi wa vyama wakati kura zinaelekea pale juu, unajua unatoka katika polling station unaelekea katika national level. Kwa hivyo hii kura inaendelea, moto unaendelea ukikua, joto inakuwa zaidi, kwa sababu at the polling level mambo si magumu sana, lakini unavyosonga sasa ndo utaona kwamba wale wababe wenye wa siasa sasa wanataka zile positions za juu. Babu positions kama county level, kama county chairman wa chama ni position kubwa sana. Babu hao ni viongozi ambao watajua nani ambaye atakupata ticket katika chama, nominations katika chama. Kwa hivyo ni hali ambayo sasa ukielekea pale juu it becomes more serious. And then ndio sababu unaona kwamba kuna tumbo joto kidogo katika chama cha UDA wakati umefika pale juu. Kama Nairobi, wewe mwenyewe umesema kwamba umeona ile tension kati ya Gavana Sakaja pamoja na Gakuya pamoja na counties zingine. Unajua sana sana masuala ya Nairobi yanaangaziwa sana kwa sababu ni Nairobi is the capital city, Lakini ukimuuliza vyema atakueleza kwamba pale ndani ya UDA pengine hata kuna mambo ambayo yana joto zaidi kule kuliko hata yapo Nairobi. Kwa hivyo ni suala la kawaida katika siasa. Sababu si kama chama cha Jubilee, I think tulikuwa chama cha kwanza ambacho kilikuwa na viongozi all the way to the grassroots level mpaka polling level, kama vile UDA inajaribu kufanya sasa. Tofauti ni kwamba katika chama cha Jubilee tulipata viongozi through consensus. Tulipata through consensus building, which is also a model of democracy.
Ndio.
By the way, democracy sio tu through popular vote peke yake.
Kabisa, ndio.
Sisi tulitumia ile consensus building na tukapata viongozi wote mpaka pale chini kabisa.
Maridhiano, mazungumzo, ndio.
Kwa hivyo hii formula ambayo UDA wanajaribu kutumia ni formula nzuri, inampea mwananchi wa kawaida ile opportunity ya sauti yake kusikika pale. Na pia unafaa uelewe Yeri kwamba watu wengi pia katika kile chama cha UDA hawajaelewa format ya uchaguzi huu. Na kwa hivyo wengine wanaelewa late. Wanaelewa kama inaitwa kwamba the train has already left the station.
Kabisa.
Unajua kuna wale ambao walikuwa wamekaa wanangoja kucompete katika county level bila kujua kwamba uchaguzi huu hauwezi compete katika county level wakati haukuanza katika polling level. Kwa hivyo ni format ambayo pia watu wengi hawajaielewa, na appreciate chama cha UDA kwa sababu moja, kwa sababu ndio to enhance demokrasia ya nchi na ndio tuweze kusonga kama nchi, lazima kukuwe na mbinu tofauti tofauti, na lazima vyama viweze kwenda kwa wananchi, na hiyo ni chama ambayo unaona wanajaribu sana kwenda kwa wananchi, na watu wanafaa kuelewa hizi formula ambazo uchaguzi wa vyama inafanyika. Kwa hivyo kujibu swali lako, tukisonga juu inaendelea kuwa joto, joto linakuwa zaidi, ndio sababu unaona kuna postponement kidogo, babu sasa pia wale ambao wanafanya uamuzi wanaanza sasa pia kukuwa involved sana. Yeah.
Naam. Nirudi kwako Anthony. Tuzungumzie mfumo ameuzungumzia. Mfumo wenu ni upi wa uchaguzi huu? Manake nimemsikia Gakuya akisema kwamba kuna uchakachuzi unataka kufanywa katika wale ambao watakuwa ni wajumbe wa kitaifa na wajumbe wa kaunti, hususan wajumbe wa kaunti. Huu mfumo wenu ni upi kuanzia ngazi ya wadi hadi ngazi ya kaunti?
Asante sana kwa hilo swali. Na tuko na more than 27,000 polling centers as we speak countrywide. Na katika hizo polling centers, each polling center itakuwa na fursa ya kuchagua 20 representatives, na hao 20 representatives wata represent different interest groups katika grassroots levels. Katika polling center zetu, hiyo ndio itakuwa fursa ya all our UDA members kuparticipate kuchagua wale grassroots leaders wao, representatives wa farmers, representatives wa MSMEs na representatives wa professional groups, representatives wa farmers, na kisha wakishachaguana, hapo ndio uchaguzi wa members unaishia. Kisha tuna adopt a delegate system ambapo wale 20 representatives ambao wamechaguliwa at polling center levels watakuwa na fursa sasa ya kuchagua their ward officials. Kisha wale ward officials wata elect their constituency representatives. Kisha baada ya hapo wata elect wale county officials. Na ndio maana unapata kwa hizi grassroots zetu tunapatiana nafasi ya one week after each elections, ili kama kuna any kind of disputes zina emanate from any level, tunapatiana fursa ya kusikilizwa kabla tuende to the next level. Kisha tukishafika county level, tutakuwa na 7 executive members kutoka constituency level na hawa county officials ambao wamekuwa elected at county level, hao pamoja na all our elected members, MPs kutoka MCAs, MPs, women rep, senators, governors na deputy governors watapata nafasi ya kuwachagua sasa the national leaders during our NDC yenye itakuwa culmination sasa ya our grassroots elections.
Ambao ni national leaders, tunazungumzia vyeo gani? Unajua kuna mtu anaweza sema mimi nataka kwenda kushindana na Rais William Ruto kuwa kiongozi wa UDA.
Tunaongelea sasa zile, of course hatuwezi kwenda elections ya party leader na deputy party leader ambaye ni our excellency president na our deputy president, but hizi zingine zote za secretary general, secretary, Pia mnakumbuka tulifanya a few amendments in our constitution. Tutakuwa na 3 assistant deputy party leaders. Hao wote watakuwa subjected kuelectiwa katika hiyo NDC. Yes.
Kwa nini tunaona kuna mvutano mkubwa hususan katika kutafuta uwenyekiti wa kaunti? Tumeona Mombasa, Mohamed Ali Jicho Pevu, Mohamed Hassan Sarai na pia na viongozi wengine tumeona hapa Nairobi. Kwa nini hiki kiti kinakaa kinawafanya wengi wanadondokwa na mate?
Well, naweza sema sio jambo geni, ni kawaida ya demokrasia, na vile tunajua politics is about perception, na kila mtu ako na, ni fursa pia ya kila mtu ya kujitosa ulingoni na kujaribu kuangalia ubabe na kuangalia ni nani ako na semi katika area yake. Na siwezi sema ni jambo geni, hiyo ni part of democracy. Of course, vile ndugu yangu Advis amesema, ukitumia njia ya demokrasia iko na changamoto zake na iko na uzuri wake. Uzuri ni tunapatia all our members nafasi ya kusikiza na ya kusikizwa na nafasi ya kufanya hiyo decision hao wenyewe. Ndio.
Naam. Advis, hiki kiti cha mwenyekiti kinaonekana ni mnofu ambao kila mwanasiasa anautaka, si UDA peke yake. Hata tukiangalia mfano chama cha ODM hapa Nairobi, tunamwona Babu Owino, George Aladwa, Tim Wanyonyi, wote wanataka uwenyekiti. Kiti hiki kina maana gani haswa kwa siasa?
Unajua yeri, unapoangalia uchaguzi wa chama cha kisiasa, kitu cha kwanza unafaa kuona ni potential candidates wa election.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona election, ukiona cheo kama mwenyekiti wa county, kila mtu anakitaka, angalia vyema, unaweza pata kujua kwamba wale wanayotaka kuwa wenyekiti wa county pia ndio wanataka kuwa candidates wa kile chama kama governor. Na ndio sababu unaona kwamba most governors wako very uncomfortable sana mtu mwingine kukuwa mwenyekiti wa county. Na pia ukienda hata pale chini pia constituency chairman, kuna shida kati ya holding MPs na wale ambao wanawania kiti kwa sababu kumbuka wale watu wote ambao wako katika chama cha kisiasa na wale ambao ni active players, na waita kwamba kwa kimombo tunasema those are political animals. Na political animals do not look for anything for no reason. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa amekaa tu akaamua tu kwamba yeye anataka kuwa mwenyekiti kwenye wodi, mwenyekiti. Lazima kuna sababu. Kumbuka kwamba viongozi ambao wanapigiwa kura katika chama cha kisiasa hawalipwi mshahara. Kwa hivyo there must be a reason why wanataka viti hivi. Na kitu cha kwanza ni kwamba this is a political mobilization tool, kwamba watu wanajipima sasa. Mtu anataka kujua katika hii county ubabe dume wangu unafika wapi, na ndio sababu unaona wengi wanaingia pale katika hii constituency, wanataka kujua what is my level na naweza fika wapi, naweza sukuma mpaka wapi. Ndio uliona Johnson Sakaja akifanya mkutano mkubwa sana na huo mkutano pia ulikuwa tu wa kuashiria kwamba niko hapa na bado I am still strong enough. Lakini kitu ambacho ningependa tu kupongeza kidogo chama cha UDA ni kwamba unajua sisi kama vijana, demokrasia inapo stahimili, inapokuwa juu, ni sisi tunasaidika zaidi. Na mimi unajua, mimi nilikuwa katika mrengo wa Azimio na nilikuwa katika campaign secretariat ya Raila Odinga tukitafuta kura ya urais, na nilikuwa pamoja na vijana wengine wengi na viongozi wengine wengi katika huu ulingo wa vijana na wengine. Katika election ya UDA nimeona watu ambao walikuwa mrengo wa Azimio wameenda katika chama cha UDA na wameruhusiwa kuparticipate katika uchaguzi huo, na naona hiyo ni jambo zuri sana kwamba hawajaweza kublock na kusema kwamba hawa hawajatembea na sisi kutoka mwanzo. Wamepewa hiyo nafasi na wakaweza kuparticipate. Nimeona wengi sana, nimeona vijana kama Ascon Kamili ambaye ameparticipate katika hii election na sasa anataka kuwa secretary general katika kaunti ya Nairobi. Na huyu ni kijana ambaye alikuwa katika ulingo wa Azimio na alikuwa kijana ambaye aliongoza kampeni ya Raila Odinga, lakini alipoenda katika chama cha UDA alikuwa embraced na amekuwa allowed kuparticipate, na hiyo ndio demokrasia. Hapo ndo tunafaa kufika Kama nchi. Sio kwamba vyama vikue mahali ambapo watu wanakuwa vilified, ni mali ya watu fulani.
Ni mali za watu fulani. Ndio.
Chama hakifai kuwa mali ya mtu fulani. Chama, kumbuka, UDA ni chama ambacho kinapata hela nyingi zaidi katika nchi ya Kenya na ni pesa ya taxpayer. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwa na uhuru wa kuparticipate, iwe katika UDA, iwe katika Jubilee, iwe katika ODM. Tusivifanye vyama viwe ni kama ni nyumba fulani ya mtu fulani ambaye hafai kuguzwa. Hapana. Mtu anaweza cross over kwamba ideology yake sasa anaona kwamba hawa inaweza serve better katika chama hiki na asonge na mambo yaendelee hivyo. Kwa hivyo ni aspect moja ambayo nimeona kwamba imekuwa katika uchaguzi huu, na pia kutumia, nimeona wametumia teknolojia sana. Nimeona wametumia teknolojia sana. Of course pia ina mambo yake, iko na ish ish zake papa na pale, lakini it's a step towards the right direction.
Asante sana. Huyu ni Alvis Mundalo ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa vijana wa chama cha Jubilee. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia maneno ambayo yanatolewa baadhi ya wanasiasa wakisema kwamba iwapo hawatapata viti basi nao watajiondoa na wafuasi wao. Je, hiyo ndio demokrasia ama ni kila mtu anataka yeye kuangaziwa kwanza?